Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama ni mfuatiliaji wa SamMisago basi itakuwa ulikutana na stories ambazo zilikuwa zina comment mbaya za mashabiki juu ya quality ya movie za Bongo. Na kama unakumbuka vizuri, baada ya uzinduzi wa short film ya Aunty Ezekiel ya Mama, movie ya Gabo Mbaya Sumu, pia NIpe Changu kutoka kwa Duma, kulikuwa kuna comment mbaya kutoka kwa mashabiki pia na baadhi ya wasanii wengine kuweza kutoa comment mbaya pia kwa wasanii wenzao kutokana na ubora wa kazi hizo ni tofauti na ambavyo walivyokuwa wametegemea. Na jana umefanyika uzinduzi wa tuzo za ZIFF na negative comments zikawa nyingi sana kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa sanaa juu ya swala hili ambalo linaendelea, why wanaangalia masuala ya tuzo na sio ubora wa kazi ya sanaa. Hivyo Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram amewashauri baadhi ya wasanii na pia vile vile waangalie masuala mazima ya ubora wa kazi ya sanaa na sio hizi mambo, ambapo amepost picha fulani hivi ikiwa na baadhi ya wasanii akaambatanisha na caption ambayo inasomeka: ndugu zangu wasanii, haya ni maoni yangu kuja kwenu, mnaweza kuyachukua au mkayatupa kapuni. Nimewaangalia jana baadhi ya wasanii wenzangu katika uzinduzi wa msimu mpya wa tuzo za filamu. Bahati nzuri nami nilialikwa, lakini moyo wangu ulikataa kabisa kupambwa kwa mafuta ya kunukia wakati nina mwaka sijaoga, ningenuka tu. Tushawahi kukaa na kujiuliza wakati tunazindua tuzo, tuna sehemu mwafaka za kusambaza kazi zetu? Tuna sehemu mwafaka za kuuza kazi zetu za filamu kwenye vituo vya television ambavyo hazitunyonyi? Tasnia yetu ina changamoto kubwa sana kwa sasa. Tuzo sio jawabu letu la kwanza, inaweza ikawa jawabu lakini likawa jawabu la pili au la tatu. Msanii mwenzangu, huwezi kupata tuzo kama hauna kazi mpya mtaani au ambayo umekataa kuuza kwenye kituo cha TV kwa malipo haba. Tunao wasanii wana kazi mpya nyingi sana, wengine nawajua, lakini wanapeleka wapi ili kazi zao ziwafikie walengwa kama zamani? Na hawawezi kupeleka kwenye TV kwa malipo haba, maana wapiga kura wa kazi zetu ni wananchi na ndio wanaotupa changamoto pia. Yapita miaka 4 sasa wananchi hawajapata kazi mpya. Sasa na hizo kura wanaenda kumpigia nani? Jamani, jana nilimsikia msanii mkubwa sana nchini Jacob Steven JB akihojiwa baada ya uzinduzi wa tuzo kuwa hatotoa filamu tena na anajikita kwenye tamthilia. Nadhani angeulizwa sababu ya kutotoa filamu tena, lazima angejikita katika maswali yangu huko juu. Tatizo letu kwa sasa sio tuzo. Nadhani kabla tuzo tungepata majibu ya maswali yaliyoulizwa huko juu, tuyapatie ufumbuzi kwanza. Tumekuwa na utamaduni wa kuzindua sinema, lakini baada ya uzinduzi mtaani hatuzioni kwenye TV. Alafu tunakaa kabisa tunazindua tuzo. Sidhani kama ndiyo jawabu letu kwa sasa. Watanzania wana shida na bidhaa. Watanzania huridhika na kazi zetu mtaani. Haya ni maoni yangu kama msanii, sio lazima muyachukue, mnaweza kuyatupa kapuni. Ni ujumbe ambao ameandika Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwashauri baadhi ya wasanii kutokana na negative comments kutoka kwa wadau mbalimbali wa sanaa juu ya ubora wa kazi na wanaangalia masuala ya tuzo tu. Ni nini maoni yako? Shusha komenti yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.